Ndiyo amenialika nije nimsindikishe kuja hapa. Wale wazee wa kanisa wote ambao mko hapa, wale wamama nimeona heshima kubwa, na wale ndugu zangu niliona wakivisha matai na masuti, leo ndio nilikuwa naona kuwa I wish hata mimi ningekuwa na mtu aniwekee tai na suti. So I will again have to visit this church. I want you to put for me a tie when I come. Ningependa kusema hivi, mambo yetu ni machache sana, na kwa kusema kweli, yale ambayo nitasema saa hii ni mambo ambayo ningesikia, ningependa nyinyi msikie Mheshimiwa Fred Matiang'i akitoa ahadi kwa Wakenya. Ndugu Fred, utakuwa rais wa hii nchi, na ukiwa, nitakwambia vile utafanya, waheshimu hawa watu. Ndugu yangu, usimwage damu ya watu wa Mungu. Masomo yameisha. Wewe ndio ulikuwa umekarabati ukatengeneza, watoto walikuwa wanaenda shule, vyuo vikuu vilikuwa na wanafunzi wanasoma, hamna kitu sasa. Hivi juzi unaona wanafunzi wa kuchaguliwa wale wamepita, unapata mwanafunzi mmoja ameenda natoka Kisii, anaambiwa aende day school kule Migori, mwingine amepata barua ya kwenda Taita Taveta. Nina barua ambayo msichana alikuwa aende Kenya High, amepata barua ya kwenda wapi? Lenana School. The confusion ulisikia what the moderator was saying. Ndugu Fred, watu wetu hawana maji ya kunywa, hakuna madawa hospitalini, kila kitu ambacho ni cha nchi yetu. Kenya is a crime scene. Wanaiba mashamba ya serikali, wanaiba pesa ya kutengeneza barabara za Kenya, wameenda Masaini wanaiba.